Ya nisalimie kwa upendo wa Kristo hivi. Praise the Lord. Ya naitwa kwa wageni, naitwa Mchungaji Theuri Daniel, na wengine wananijua kama Buru. Buru is my father. Na ninashukuru kwa sababu ya Yesu kukubali kuniokoa na kukomboa maisha yangu kutoka kwa nguvu za giza. Praise the Lord. Nimeangalia na kutambua ya kwamba kuwa na mawazo mazuri, afya sio kawaida, ni inagharimu Bwana. Hata kuamka asubuhi na unatembea unakuja church, unaamuka unaenda unafanya kazi zako, nimetabua sio kawaida. Praise the Lord. So Mungu wetu ni mwema, amekuwa pamoja nami wiki hiyo na amenitia moyo. Siku ya leo na wiki ambayo imepita tumekuwa kidogo tukiangalia neno kwenye kitabu cha Nehemia, na ningetaka tu kukurudisha pale wale ambao tumekuwa na wao lunch hour. Siku kama mbili tumeliangalia hili neno na likawa la baraka sana. Na siku ya leo ningetaka tu kurudi pale na ili niweze kusemesana nawe mambo kadhaa yaliyo kwenye kitabu hiki cha Nehemia. Praise the Lord. Nehemia yeye hakuwa mnabii, lakini alipata mzigo wa kujenga kuta, na baadhi ya watu wengi ambao wakati tunapojifunza juu ya leadership au uongozi, baadhi ya viongozi wengi hata wenye wako katika Biblia, hakuna mahali ambapo unaweza kuta a perfect leader like Nehemiah. Praise the Lord. Kuna wengi ambao walikuwa viongozi kama David, wengine kama Saul na wengine. Lakini ukiangalia Nehemiah alikuwa wa utofauti sana, na tutaangalia mambo yake kidogo na nitakujulisha juu ya mambo machache ambayo siku ya leo ningetaka uyafahamu katika jina la Yesu. Maana baada yake kujenga ukuta, tunakuta watu walipoona kile kitendo, mioyo yao ikawa na njaa ya neno, mioyo yao ikasikia to be obedient to God, mioyo yao ikasikia to repent, ikasikia kuwa committed. Mambo kama hayo. Nitajaribu kuuzia mambo mawili matatu, na niko na uhakika tutapata kubarikiwa. Praise the Lord. Na ningetaka nianzie hivi kwenye Nehemia 1. Ningetaka nisome katika Nehemia 1, alafu sana sana kutoka hapo nitaenda katika Nehemia 8, tuangalie kutoka pale na tutabarikiwa. Ukisoma katika hili neno, Biblia inasema, wacha nianzie mstari wake wa pili, Nehemia 1 mstari wake wa pili. Na Biblia inasema, Hanani mmojapo wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona na hao wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Praise the Lord. So tunapoliangalia hili neno tunakuta ya kwamba Nehemia kulikuja watu na akataka kujua mahali ambapo wametoka kuko aje. Praise the Lord. Na ile habari aliyokuwa naulizia sio tu habari. Unajua wakati mwingine hata nikija nikutembelee, swali la kwanza nikikusalimia na kuuliza habari yako, habari ya kwenye umetoka. Praise the Lord. Lakini Nehemia alikuwa anauliza habari ya penye hawa wametoka, naye alikuwa mwenyeji huko. Praise the Lord. Na kuna kitu ambacho nilikuwa nikiangalia katika moyo wake wakati alipokuwa nataka kuwauliza, na anapouliza habari ya, akataka kujua habari ya mahali ambapo ametoka. Praise the Lord. Jambo la kwanza ni kwa sababu alikuwa na mzigo wa watu hao. Ijapokuwa alitoka, Lakini alikuwa anasikia kwamba hao watu still wako katika moyo wangu. Na nilikuwa nikiangalia hata kana kwamba Biblia haijaandikwa, yawezekana hata alikuwa anawakumbuka kwa maombi. Maybe he was remembering them in prayer. Bwana wetu apewe sifa. Akiwaombea ushindi, akiwaombea ufanisi. Lakini kuna mambo hakuwa amewahi yajua ambayo yanaendelea katika nchi ambayo alitoka. Bwana wetu apewe sifa. Na Biblia inasema sasa akauliza habari ya kule, na maybe alikuwa anatarajia a good report, sababu wakati mwingine unapoulizia habari ya mahali mtu ametoka, yaweza kuwa you are expecting a good report. Bwana wetu apewe sifa. Yawezekana hata ripoti yenye utakaoipata, ukiangalia katika moyo wa Nehemia, unaweza tu pokea ripoti alafu iwe tu ni habari ya kuelezea wengine, lakini sio habari ya kujihusisha na kuishughulikia. So tunapomuona Nehemia alipokuwa anauliza habari ya kule, Bwana wetu apewe sifa, ni kwa sababu ndani yake alikuwa na mzigo na alikuwa anajua kwamba nikipata ripoti yoyote niko na uwezo wa kushughulikia ile ripoti au kushughulikia wale watu ambao wako huko. Bwana wetu apewe sifa. Nitawashughulikiaje? Kitu moja ambacho nimekuja kuelewa ni ya kwamba alijua hata kana kwamba hawezi fika kule kwa sababu ako katika uhamisho na ako katika nyumba ya mfalme, anaweza fikia wale watu katika maombi. He can cry to God na Mungu abadilishe hali za wale watu. Praise the Lord. Na hapa nikakuta imani kubwa ya Nehemia ya kwamba ni hata sisi ambao tumeitwa, ni vizuri wakati mwingine kuwa na habari ya maisha hata ya familia yenu, kukoaje, kunaendeleaje. Praise the Lord. Na wakati mwingine ni vizuri kujua, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea vizuri, lakini katika ulimwengu wa kiroho sio mazuri. Unaweza ona familia iko sawa, familia kuna ushindi, kuna amani, lakini kama unaweza ulizia wale, unaweza ulizia Roho Mtakatifu how things are happening, unaweza kuwa unasema kuna amani, lakini hakuna. Praise the Lord. Na ndiposa ninaangalia Nehemia anataka kujua, na Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 3 inasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Praise the Lord. So akiwa tu anatarajia ripoti, wale watu wakamwambia, tuna mambo mawili ambayo tunaweza kukuelezea juu ya mji ambao tumetoka. Jambo la kwanza ni juu ya wale watu ambao unaowakumbuka. Si unakumbuka baba fulani? Si unakumbuka yule mama aliyekuwa anakaa ile kanyumba ya pale ya nyasi? Praise the Lord. Maybe akaanza, unajua hata kana kwamba Nehemia anaelezea kwa slightly, kwa kama anapita, maana hapa ni kitabu alichokuwa anaandika, lakini maswali yalikuwa in details. Bwana wetu apewe sifa. Ilikuwa mazungumzo. Maybe aliambiwa, unajua mtu fulani, unamuelewa fulani, unaelewa watu fulani, jamii fulani. Praise the Lord. Na maybe hiyo jamii walikuwa watu wa kutegemewa katika nchi ya Yerusalemu. Unakumbuka familia ya fulani, unakumbuka watoto wa fulani wako katika mashutumu mabaya, wanapitia katika dhiki. Bwana wetu apewe sifa. Kitu moja ambacho nilikuwa nikiangalia katika hili andiko, unaweza ambiwa watu fulani katika, unajua kuna watu ambao katika maisha, okay, sisemi ni hivyo, lakini ninalichukua hili neno kama mazungumzo yaliyokuwa yanafanywa. Praise the Lord. Kuna watu hata katika kijiji chenu ukiulizia kuwahusu na vile maybe walikuwa juu na walikuwa bali, waambiwe vile watoto wao na wa vile familia ilivyo, unaweza lia na uwahusunie. Praise the Lord. Unaweza walilia, maana walikuwa maybe nyota, walikuwa watu wa kuegemewa na kutegemewa, lakini maybe ukiulizia kuwahusu unaweza ambiwa kinyume na kile ambacho ungetarajia. So Nehemia akaambiwa kinyume maybe na yale aliyokuwa anatarajia. Praise the Lord. Akaambiwa jambo la kwanza, Kuna watu waliosalia pale wako katika dhiki, wako katika shinda. Alafu kitu kingine, kuta zimebomolewa. Praise the Lord. Na nikiangalia katika hili neno nikagundua ya kwamba alipoambiwa kuta, watu wenye wako kule wana mastumu, wako na dhiki, wanateseka. Bwana wetu apewe sifa. Alafu akaambiwa kuta zimebomolewa, akatambua ya kwamba unajua, unaweza ambiwa mambo mengi, lakini unaweza ambiwa neno moja ujue sababu ya shida ya kila kitu. Praise the Lord. Juzi tumeenda mahali na watu kadhaa na tukakuta mama amefugwa mahali kwa miaka zaidi ya 15. Amekuwa akitoka nje, alikuwa anatoka nje, anavaa vizuri, anafika mahali anakimbia, anarudi kwa nyumba for 15 years. Bwana wetu apewe sifa. Tulipokuwa tunamuuliza, tulipokuwa tunaongea na yeye, nikatabua kwa nini anarudi kwa nyumba. Praise the Lord. Nikatabua ni shida, ni kitu gani kilichofanya awe penye yako, awe kwa kitanda, awe haondoki. Bwana wetu apewe sifa. Naye Nehemia alipoambiwa kuhusu mastumu, dhiki na nini, alafu akaambiwa kuta zimebomolewa, akajua shida iko mahali hapa. Praise the Lord. Alielewa shida iko wapi. Shida sio wazazi, lakini shida ya watu kuwa katika dhiki. Akajua shida ni kwa sababu kuta zimebomolewa. Kile ambacho kimefanya hiyo dhiki kuwe vile kulivyo, Jerusalem kusiwe na amani, Jerusalem watu waomboleze na walie. Nimetabua, akatabua ni kuta zimebomolewa. Maana kuta zikibomolewa, every evil iko na uwezo wa kuingia. Kila nguvu zote zina uwezo wa kukuaccess where you are. Praise the Lord. So kuta zimebomolewa, akatabua na akajua hii ndio the source ya shida zetu. Hii ndio sababu inayofanya watu ambao niliacha kule wawe katika dhiki. Bwana wetu apewe sifa. Na kitu cha kwanza ambacho ningetaka kusema, kuna shida nyingi. Bwana wetu apewe sifa, lakini ziko na chanzo chake, na mtu anapotambua chanzo, umeshida hiyo shida. Praise the Lord. Na Biblia inasema wakati aliposikia yale akalia, akaomboleza. Mstari wa 4 unasema hata ikawa niliposikia maneno hayo. Bwana wetu apewe sifa. Niliposikia maneno hayo, watu walikuwa wanatarajia mambo mengine wale waliomwambia, lakini nilipoyasikia nikaketi. Kuketi ili aweze kuyatafakari. Praise the Lord. Unajua kuna jambo ukiambiwa unaketi ili uliwaze zaidi, ili ulifikirie zaidi. Mwathani arogocwo. Hata hili neno ambalo ninakunenea kwa sababu nataka ukitoka hapa uende uketi, ulifikirie vizuri, uliwaze vizuri. Praise the Lord. Kwa sababu kila kitu ambacho umeketi na umekipea nafasi kikuingie, kiko na uwezo wa kukubadilisha, kiko na uwezo wa kukuletea uzito wa hilo jambo, the weight of that thing. Bwana wetu apewe sifa. So alipoketi na hakusimama, akaketi, nikaketi. Praise the Lord. Na nilipotafakari, nilipochukua hiyo jambo kwa upana, kwa uzito, Biblia inasema ya kwamba nilipoyasikia hayo, nilipoketi, nikaanza kulia, ngiambĩrĩria kũrĩra. Bwana wetu apewe sifa. Analia kwa nini? Kwa sababu sasa ameona the real picture. Bwana wetu apewe sifa. Ameona picha yenyewe, ameona vile watu wameumizwa. Anaona hiyo, ameona hiyo dhiki. Bwana wetu apewe sifa. Akaanza kulia kwa ajili ya hiyo dhiki. Nabii nasema jambo la tatu alilolifanya nikaomboleza siku kadhaa. Praise the Lord. Kuomboleza ni kilio ambacho okay, unaweza lia Lakini baada ya dakika 2 ujipaguze machozi na uendelee na shughuli zako. Lakini kile kinachoonyesha mtu yule amebeba na amepatwa na hiyo jambo ni hiyo maombolezo inapoendelea. Mwathani arogocwo. Hiyo kitu kinachoendelea katika moyo wako, tunapokuangalia tunagundua utofauti. So akaendelea katika kuomboleza. Na Biblia inasema ya kwamba siku kadha wa kadha, sikuomboleza siku moja. Bwana wetu apewe sifa. Alafu nilipoomboleza nikafunga ili nianze kumuuliza Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Nimefanya kama mimi, lakini sasa nataka I may connect myself with God. Nijue Mungu una nini kwa ajili ya hili. Mimi nimesikia uchungu, mimi nimesikia kilio, mimi nimehuzunishwa na kile kimetendeka, lakini nataka kufunga ili niweze kujua mapenzi ya Mungu katika mambo haya. Praise the Lord. Maana fasting it review the purpose, the plan of God. So akafunga ili apate kuelewa ni mpango gani Mungu uko nao. Yawezekana mimi naomboleza na ninalia, lakini wewe hauko hapo. Wewe umewaashiria hata nikikuuliza, unajua kuna mambo unaweza uliza Mungu akwambie hiyo ni mimi, wachana nayo. Bwana wetu apewe sifa. Lakini anafunga ili apate kuelewa makusudio na mapenzi ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Nabii inasema ya kwamba ndiposa nikaanza kufunga. Alipofunga utakuta katika hapo chini the prayer ambayo aliyoiomba. Bwana wetu apewe sifa. Akaomba ombi na akamlilia Mungu sana. Na alipomlilia Mungu akatafuta njia ya kwenda kutengeneza zile kuta. Mwathani arogocwo. Biblia inasema akatafuta zile njia. Na ukisoma katika mlango wa pili nasema ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikashika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Praise the Lord. So akapeleka, yeye alikuwa kabeara. Na baada ya kuomba na kulia na kufunga, divai ikawekwa mbele yake na wale waliokuwa wanaitengeneza, kwa sababu yeye lazima aipeleke. Na Biblia inasema ya kwamba akapeleka ile divai, lakini anasema kabla ya ile wakati, hakuna wakati mfalme aliwahi ona huzuni katika moyo wangu. Bwana wetu apewe sifa. Wakati wowote alipokuwa ananitazama, nilikuwa mtu jovio, mtu wa furaha, mtu ambaye ni wa kupendeka. Lakini siku hiyo mfalme akaona kitu tofauti. Kile ambacho ripoti yenye nilipokea, ile mzigo niliyoubeba umefanya moyo wangu uwe na huzuni. Praise the Lord. Kitu moja ambacho ningetaka kusema, mtu unaweza kuwa na furaha kwa mambo mengi, lakini ni vizuri upatwe na huzuni because of the work of God. Yule mtu ambaye anapatagwa na huzuni kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu anaashiria neema ya huyo mtu ainuke na ili aitekeleze. Bwana wetu apewe sifa. Na kitu moja ambacho nimekuja kuelewa hata katika maisha ya familia, usipokuwa na mzigo na familia yenu, Mungu hawezi kuashiria neema ya kuwa a family builder. Bwana wetu apewe sifa. Sijui kama mnanishika. Kuna familia ziko na shida tofauti hata familia yenu, lakini ukishukua mambo ni kama kawaida, ukose kuwa na mzigo, kuna mafuta Mungu hawezi kukumwagia ya kurejesha na kuinua hiyo familia. Lakini ukiona tofauti na usikie utofauti, kuna neema Mungu anapea mtu wa kujenga kile ambacho kimekosekana katika ile familia. Bwana wetu apewe sifa.
Na kitu moja ambacho nimekuja kuelewa, mtu aliye na mzigo, praise the Lord, ni mtu ambaye anajenga, anafanya jambo kwa sababu ya ule uzito, ile aibu aliyoona, anataka kuiondoa, anaweza fanya kwa haraka kuliko yule mtu ambaye ni kusukumwa au amesikia jambo likitajwa akafikiria afanye. Kama utakuwa driven by a burden, praise the Lord, hauwezi zimwa, hauwezi nyamazishwa, na utafanya mpaka hiyo kazi ifike mwisho. Praise the Lord. So yeye akawa na huzuni, ndipo tumesoma. Alafu akasikia kile ambacho mimi nataka nifanye ni kutoka hapa na kwenda kujenga huo ukuta. Bwana wetu apewe sifa. Na alikuwa na shida itakuwaje? But Mungu, kwa sababu ya ule mzigo aliyopatwa nao, Mungu akampa neema. Na Biblia inasema ya kwamba within 52 days akajenga ukuta. Praise the Lord. Alipoujenga ukuta, na watu ambao walikuwa kule wakaona ukuta umejengwa, nao wakaanza kutafakari ni kitu gani kilichofanya huu ukuta ubomolewe. Bwana wetu apewe sifa. Unajua wakati mwingine ni vizuri kuangalia hata familia yetu ikiwa na shida, ni kitu gani kilichofanya hii shida iingie katika jamii yetu. So wale watu waliokuwa pale wakatambua kitu kilichofanya, Bwana wetu apewe sifa, kuta tuwe katika dhiki. Biblia inasema, ukisoma mlango wa 8 inasema, na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Praise the Lord. Wakakusanyika wote mbele ya uwanja, mbele ya uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Alafu walikutana like one person. Wakakutana. Kusema walikutana kama mtu mmoja ni kusema hata hakuna aliyechelewa. Unajua mtu mmoja, Bwana wetu apewe sifa. Nikiambia watu wakuje, alafu mkuje nyinyi nyote kwa dakika moja, kwa hiyo wakati, naweza sema hao watu wamekuja kama mtu mmoja. Hivi ndivyo maandiko inavyosema, wakaja kama mtu mmoja, hakuna aliyechelewa. Na alafu wakasimama mbele ya malango au lango la maji. Maji it mean a word. Praise the Lord. Na ukiangalia katika ujenzi wa Nehemia, kuna milango aliyojenga. Alijenga ukuta alafu akarejesha milango. Kulikuwa na milango ya samaki, kulikuwa na milango kama hii ya maji. Praise the Lord. Kulikuwa na milango mingi, I think ilikuwa karibu milango 9 ambayo alirejesha. Lakini hao watu wakatambua ni shida gani tuliyo nayo, tutasimama mahali ambapo hiyo shida ilitokea. Wakaenda katika malango ya maji, wakajua ya kwamba shida yetu sio jambo lingine, lakini tuliliacha neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kile kilichofanya milango tuwe katika shtumu, katika dhiki, tuliondoka na tuliondoka katika lango la maji, tukaanza kwenda kujishughulikia. Wakasema kile tutakachofanya, tutarejea katika lango la maji. Kile ambacho ningetaka kumwambia siku ya leo, kama unataka restoration in your life, rejea katika lango la maji. Go back to the word of God. Rudi tena kwa neno. Rudi tena mahali ambapo, kwa sababu Mungu hata kana kwamba ako kila mahali. Praise the Lord. He is everywhere. Lakini sio kila mahali unaweza kutana naye. Bwana wetu apewe sifa. Yeye ako na mahali ambapo amepatega ili akutane na wewe. Na area moja ambayo ameitega akutane na wewe ni area ya neno. Ukirudi katika neno, praise the Lord. Ukiangalia katika nyakati ambazo tuko, watu tuko mbali sana na neno. Ila okay, unajua okay, tunasikiza TV na kwingineko, lakini do you take your time reading the word of God? Wewe peke yako umejirudisha kulisikiliza neno wewe mwenyewe. Praise.
Praise the Lord. Sio vibaya, lakini utakuta watu wengi within a day au si wiki mzima, ile neno lililosomwa Biblia iliyosomwa Sunday ndio tu peke yake aliyoisikiza. Praise the Lord. Na watu hao wakatambua kwamba shida yetu ni kwa sababu tulitoka katika uwanja wa maji au hiyo malango ya maji. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Ezra, hao watu sasa wamekuja kama mtu mmoja, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Praise the Lord. So wamerejea, wanataka sasa neno lisomwe, wanataka walisikie. Praise the Lord. Wanataka kuanzia dakika hiyo kwa sababu wanajua wakisikia neno watarekebika, watajirekebisha, nayo ukuta hautabomolewa tena. Praise the Lord. Jana tumekuwa na mzee ambaye ni bishop wa GAK na tukaanza kuongea naye, akaanza kuniambia ukiangalia katika nyakati zetu watu wameondoka kwa neno na wamerudi katika tradition. Praise the Lord. Hata ukienda kule kwetu Central utakuta watu wanaambiwa kwamba vijana wazee kama mimi, utaambiwa hauwezi kubalika kama haujatoa kondoo au mbuzi ya chama. Na watu wengi wamejiunganisha na hiyo, wanatoa mbuzi cha chama, lakini hawaelewi wanajiunganisha na mapepo na evil traditions. Praise the Lord. So hao wana wa Israeli walitambua sisi kile tulichofanya, tuliacha neno tukafuata our own tradition. Lazima turudi kwa neno. Na ndiposa wanamwambia kuhani, tusomee tusikie neno linasema nini kutuhusu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu jambo la kwanza tunapoambiwa sisi wenyewe, okay, unajua wakati mwingine ni vizuri kuulizia wewe ni nani. Praise the Lord. So wanataka wajijue katika neno, sisi ni akina nani. Lakini wao they are peculiar people. Bwana wetu apewe sifa. Wao ni wana wa kiukuhani, lakini wao ni wana wa kiukuhani, lakini hawaishi kawakai kama son of the priest, kama son of the royal wa ufalme, hawaishi vile. So wanamwambia soma ili tuweze kujua. Bwana wetu apewe sifa. So kitu moja ambacho ningetaka kusema, ili tuweze kumaintain, lazima tuweze kurudi katika neno. Wana wa Israeli wakasema tutarudi katika neno. Tumeona kuta zimejengwa, lakini tusiporudi katika neno itabomolewa tena. Hii kuta zitaondolewa tena. Kuna baraka ambazo Mungu wetu atakuja anamwaga katika maisha yetu, lakini lazima tukubali na turudi katika neno, maana the word, it is only the key to open, even to maintain kile ambacho umelisikia. Praise the Lord. Na ndiposa ukiangalia watu kama Daudi alipokuwa anaongea juu ya neno, anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Psalms 119 105, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo nataka nirudi kwa neno ili njia zangu kutoka siku ya leo nisiwe naenda anywhere, lakini niwe na purpose, naelekea wapi. Mtu asiporudi katika neno unaweza enda anywhere, but when we come back to the word tunaweza kuwa na mwelekeo. Praise the Lord. So hao watu Biblia inasema wakasema tusomee, na Biblia inasema ya kwamba naye Ezra kuhani akakileta Torati mbele ya kusanyiko la waume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri. Bwana wetu apewe sifa.
Alipoleta ile agano, ile the Torati, Biblia inasema akaisoma from morning mpaka adhuhuri. Those are like 4 hours. Bwana wetu apewe sifa. Watu wakiwa wanasikiliza, they were so attentive, they were so hungry. Walikuwa wanataka warejee Mungu. Tutarejea kwa Mungu aje? Lazima tusikie neno ili tujue tutarudi kwake aje. Praise the Lord. Na kile ambacho ninachokiangalia, walipolisikiza neno, nilipokuwa nikisoma katika mlango wa 10 na mlango wa 9 16, inasema, wacha nianzie mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa kwanza, inasema hata siku ya 24 ya mwezi huo wa wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga wenye kuvaa magunia na kujitia udogo kichwani. Praise the Lord. Waliposomewa the word, Bwana wetu apewe sifa. So wakaanza kutafuta njia ingine. Mtu anaporudi kwa neno, neno nalo linakuelekeza kile ambacho unafaa kukifanya. Lazima nawe kile ambacho neno litakwambia ukubali kutii. So the second thing about wana wa Israeli walilolifanya ni kutii. Wamesomewa neno, wamewaambiwa vile walikosana na Mungu, vile wametenda mambo machafu na mabaya. So wakakubali kutii. Bwana wetu apewe sifa. Wakakubali to obey the word. Kile kinachofanya neno liwe na uhai na uzima katika maisha yetu sio kulisikia. It is when wakati ambapo umekubali kulitii. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia James akasema hivi kwenye kitabu cha James 1:22. James 1:22 anasema hivi, Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali hali mkijidanganya nafsini zenu. Praise the Lord. So Paul, mtumishi wa Mungu Yakobo anaongea na sisi siku ya leo. Wakati umelisikia neno, wakati neno limekukanya, wakati neno limekuambia uovu wako na ubaya wako, wakati neno limekuambia kile ambacho unastahili kuacha na kujitenga nacho, obey that word. Blessing hazimo katika kusikia, lakini baraka zimo katika kukitenda. Bwana wetu apewe sifa. Baraka hazimo katika kusikia. Kuna wetu wengi katika nyumba hii, hata walio kule nje, they are suffering, wanapitia katika challenges na changamoto, lakini wanajua, wamesikia neno, lakini hawana uwezo wa kulitenda. It is my prayer today, not only to hear, lakini kile ambacho umesikia, can you implement it? Unaweza kukiweka katika matendo. Praise the Lord. Mungu akikukanya jambo hiyo ambalo amekuambia katika maandiko, unaweza lifanya. Praise the Lord. Nimekuwa nikisoma kitabu fulani cha mwandishi fulani, hata jina lake simkumbuki, na akawa anasema ya kwamba any report inafikia kila mtu kisawa. Praise the Lord. Lakini ile njia mtu anayoichukua ndio inayofanya tuwe watu tofauti. Things, hata neno litatufikia sawa sawa kikawaida, lakini ile njia utakaoichukua ndio itakaoleta utofauti. Bwana wetu apewe sifa. Ni wangapi ambao unajua kuna watu ambao wamefunzwa hata juu ya kufuga kuku, kufuga ng'ombe, kulima, lakini wengi wako na knowledge, vile ambavyo wanaweza fuga kuku, wanaweza fuga ng'ombe, lakini implementing hakuna. So huyo mtu ako na knowledge, lakini ukiangalia the product hakuna. Product inapatwa wakati mtu ameimplement kile ambacho ameshukua, na hiyo tuna implement through obedience. You obey. Ni yule mwandishi alikuwa anasema kama watu wangekuwa not only wasikizaji lakini watendaji. Akasema kungekuwa na, akapeana mfano wakati John Wesley alikuwa hai. John Wesley ni mtu ambaye alileta revival katika England, na alikuwa anasema ya kwamba kama kungekuwa na John Wesley kama mimi 10, tungeturn the world upside down. Praise the Lord. Maana katika area yake aliweza kuishika, aliweza kuikamata. So it is my prayer, when God say we pray, let us implement prayer. Wacheni tu tumtafute. Akisema tumtafute, we mtafute, uone anakuambia mtafute kwa nini. Praise the Lord. So siri iko katika utendaji. Na ndiposa Timotheo ametuambia kwamba katika huo mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu. So watu wengi ni wasikizaji tu. Bwana wetu apewe sifa. They are good listeners. Wanasikiza. Hata wanaposikiza ukiwaambia hawakatai. Ni kama vile wa Yesu Kristo alipeana mfano wa two sons. Akasema kulikuwa na vijana wawili na baba yake akawakuta, na alikuta kila kijana tofauti na mwingine. Akakuta the first born, akamwambia nataka, niko na gashigo. Gashigo ni shamba, ni mahali nilikuwa nalima nikashindwa kumaliza. Niko na mahali nataka uende unimalizie. The first son alipoambiwa, alimwambia baba yake, siwezi enda, niko na ABCD. Babake aliposikia amemwambia siwezi kwa sababu niko na shughuli yangu, akaenda to the second son. Alipoenda akamwambia, akakuta the second son, akamwambia nataka uende mahali fulani. Yule ndugu akafurahia, akamwambia baba, ndaguthioro riu, nitaenda saa hii. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipomwambia baba ataenda, akaendelea na shughuli zake, hakuenda. Lakini yule mwingine naye akatafakari, akaona nilifanya vibaya kumwambia baba sitaenda, wacha nibadilishe mawazo, wacha niende nifanye. So alikuwa anauliza, ni nani aliyefanya vizuri? Ni yule aliyefurahisha baba au ni yule ambaye alikasirisha baba alafu akageuka? Na akasema ni yule aliyegeuka, aliyebadilisha nia. Praise the Lord. So hearing the word of God sio kufurahia, lakini ni wakati utakapobadilisha nia. Bwana wetu apewe sifa. Hearing the word of God, it is to turn, ni kubadilisha nia, ni kubadilisha mtazamo, ni kubadilisha kule ambacho ulikuwa unaelekea, unaelekea kwingine. That is hearing the word of God. Unapolisikia, when you obey, obey, it is to turn. Praise the Lord. Na nilikuwa nikiangalia katika hearing, nilikuwa nikiangalia mtu kama Samuel, in the book of Samuel 15:22 na 23, utakuta mtu ambaye anaitwa Saul. Mungu alipomwangalia aliona Saul akiwa na ability. Praise the Lord. Na kila mtu ameitwa kwa kusudi. Everybody here tumeitwa kwa kusudi. Na kuna wakati Mungu atahakikisha umesikia kitu ili ujue makusudio yako. So Saulo, Biblia inasema alikuwa mrefu kuliko wengine, lakini Mungu akakutana naye akamwambia, so uende kwa Amaleki, miaka zaidi ya 400 walinikosea, lakini nikasema nitaiweka hili jambo akiba mpaka nitakapopata mtu wa kunilipishia kizazi, na nimekuona wewe uende unilipishie kizazi. Praise the Lord. Na Saulo alipoambiwa akasema nitaenda, na akaambiwa unasikia uangamize wote, akasema mpaka tohe nginya kahindi gutigia. Praise the Lord. Lakini alipoenda akabakisha baadhi ya kadhaa. Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema so wakati Samuel alipokuja akamuuliza, ulifanya kile nilichokuelezea? Akasema nimeangamiza chote. Naye ndiposa Samueli akamwambia kwamba obedience is better than sacrifice. Maana yeye alijibakishia akasema hii nitaenda kumtolea Mungu dhabihu. Bwana wetu apewe sifa. Chochote umebakisha au jambo lolote, tunajua wakati mwingine tunasikiaga neno lakini unasema hii siwezi maliza, hii siwezi fanya, nitabakisha hii, lakini hiyo dogo itakufanya uwe disqualified. Praise the Lord. Unaweza fanya mambo mengi makubwa, lakini kadogo kanaweza kukufanya uwe disqualified. It is my prayer, kwa sababu kuna siku ambayo inatugoja na wale ambao hawajakuwa obedience. Praise the Lord. Si huwa tunaiba wimbo tunasema ya kwamba sijui kama tulikuwa na iba na lugha yetu, ndeiraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Praise the Lord. So yule mwimbaji alikuwa anasema ndeiraga, nilikuwa najiambia hii ni kidogo sana, hata hii haulizagi. Praise the Lord. Kumbe hii ambayo nilikuwa napuuza ndiyo imenielekesha. Praise the Lord. Ndiyo imefanya niwe hapa. Nimekuwa nikisoma, sijaisoma, lakini niko na kitabu ambacho kimeandikwa 23 Hours in Hell. Nimekiona mahali nikakinunua. Nataka niende nisikie hiyo 23 hours yule mwandishi aliona nini hell. Praise the Lord. Ili nijifunze, niondoe hata hiyo kidogo na nijue hiyo kidogo ile ambayo ilifanya aende 23 hours in hell ni nini. Praise the Lord. Ili niwe na hekima nijiondoe. Let us be obedient. Praise the Lord. Kitu kingine tunapoangalia kwenye kitabu hicho cha Nehemia, wale watu waliposikia hayo they obey, na walipo obey tunakuta ya kwamba they repent, wakaanza kutubu. Praise the Lord. Biblia inasema mstari wa pili unasema waliokuwa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Praise the Lord. So wale watu waliposikia imesomwa wakajitenga na watu wote wasio wa Israeli. Praise the Lord. Wakajitenga, wakaenda mahali pao, wakaanza kwenda kutubu. Kitu kingine ambacho waliangalia wakaona kitu kingine kitakachofanya huu ukuta hata kana kwamba Nehemia ameujenga ubomolewe, ni sisi tukikosa kutubu. Bwana wetu apewe sifa. Ni sisi tukikosa kujiona, kujielewa na kutubu hizi dhambi. So wakajitenga ili waweze kutubu. It is my prayer today. Bwana wetu apewe sifa. Ili ufike katika kiwango kingine cha kumaintain kile Mungu amefanya katika maishani mwako, ni wakati wetu na mimi tukubali kutubu. Praise the Lord. Repenting, it is turning. Repent, it is to turn. Bwana wetu apewe sifa. Sio mara moja au mara mbili. Roho Mtakatifu ameongea na wewe, hata nafsi yako iliyo hai imekunenea, sio mara moja mara mbili.
Ikikujulisha dhambi zako na makosa yako, lakini hauchukui hatua ya kutubu. Praise the Lord. Ukiangalia kwenye kitabu cha Revelation, I think mlango wa pili, wakati Mungu anapoongea juu ya the Church of Ephesians, anawaambia kwamba nimekuona uko na discerning spirit, uko mzuri, lakini akamwambia kitu ngũgwĩcukĩra, kitu ambacho nitakachoguishukira ni ule upendo wa kwanza umeuondoa. Mungu anamwambia wacha nikushauri, repent. Na anamwambia usipo repent nitakuja na nitaondoa, nĩngweheria gĩtingĩ gĩa tawa, nitaondoa taa katika maisha yako. Hivyo ni kusema ya kwamba usipotubu nitakurejeshea giza, giza itakuwa katika maisha yako. So when hao wanatubu kwa sababu hawataki tena kurudi katika giza. Wanatubu kwa sababu wanataka waingie katika mwanga wao. Kile kinachofanya tutubu ni ili Mungu alete taa na adumishe, arejeshe taa ya wokovu katika maisha yetu. Praise the Lord. Repentance inarejesha taa, inarejesha taa ya maisha ya wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Na hii taa ndiyo Biblia inasema siku moja Yesu akapeana juu ya 9 ya 10 virgin, akapeana 10 wise na 5 wise na 5 fool. Bwana wetu apewe sifa. Akasema lakini bi harusi akaja usiku katikati. Alipokuja usiku katikati, kuna taa ilikuwa imezima, alikuwa na giza. Wakajaribu hata kuomba mafuta ikakosekana, lakini wakafungiliwa nje. Praise the Lord. So when we lack repenting, hata siku za kurudi kwa Kristo tutabaki nje, tutafungiliwa. So hao wana wa Israeli, they are repenting kwa sababu wanataka wawe watu walio na utofauti. Praise the Lord. Jambo lingine ambalo wanalolifanya, it is to commit. They are committing themselves. Kiangalia katika mlango wa 10 mstari wa 30 nasema wala wasi wacha nianzie 29, nasema mlango wa 10 nasema wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakaingia katika laana ya kiapo ya kuwa wataitendea torati ya wataiendea torati ya Mungu iliyotolewa kwa mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana Bwana wetu na hukumu zake na sheria zake, wala tusiwaoze watu wa nchi binti zetu, wala kuwatwalia wana wetu binti zao. Tena watu wa nchi wakitebeza biashara au chakula chochote siku ya okay. Tena watu wa nchi wakitembeza biashara au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato. So wanaingia katika commitment. Praise the Lord. So na wanaingia commitment kwa sababu hawataki tena warejeshwe, warudishwe katika uhamisho. Kuta zimejengwa. Huyo ni kumaanisha ya kwamba kutakuwa na protection, lakini ili kuta zisibomolewe tena, wanasema ya kwamba tutaingia katika commitment. Na commitment moja wanaosema ni ya kwamba hawatakubali watoto wao waolewe na watu wa mataifa, au watu wa mataifa wawe watoto wao. Alafu akasema wale watu wa mataifa wametunasa katika siku za Sabato, wamekuwa wakiuza chakula siku ya Sabato, nasi tumekuwa tukinunua. Praise the Lord. Wakasema tutairejesha the holy day of God. We are committing ourselves. Siku ya Bwana tutaiheshimu. This is a commitment. Bwana wetu apewe sifa. Na ili Mungu aweze kukumaintain na kuta ziwe maintained, Lazima uwe na commitment, useme haya na haya mimi sitayafuata tena. Hata wakati mwingine unasema hata kanisa siku ya Sabato nitaiheshimu, sitakuwa nikifanya haya na yale mengine, nitaiheshimu. That commitment inafanya kuta za mtu ziwe maintained. So anasema ya kwamba hatutakubali watuuzie chakula siku ya Sabato, hatutanunua na sisi hatutauza. Bwana wetu apewe sifa. Wakafunga hiyo milango. Praise the Lord. Jambo lingine ambalo nitamalizia nalo, so they committed themselves, na katika wakati huu wa siku ya leo, jicommit, commit yourself to the Lord. Kuna mambo ambayo unastahili useme ya kwamba kutoka leo haya mimi sitayafuata tena. Jicommit, jifunganishe na Mungu, jiunganishe na yeye. Mstari wake wa 20 wa 36, hiyo chapter tumesoma, inasema tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wa wanyama wetu kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu, kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Praise the Lord. Tena tutaleta malimbuko ya uga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya mitini na ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo nyumbani kwa nyumba ya Bwana Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Lawi, kwa kuwa hao Walawi walizitoa zaka mijini mote kwa kulima kwetu. Praise the Lord. So kitu kingine ambacho wanachosema hao wana wa Israeli, kuta zilipojengwa wakasema kitu kingine tutakachofanya, tutarejesha our giving. Praise the Lord. Kutoa kwetu tutakurejesha. Kuna kuta ambazo kuta zikijengwa lazima nawe ukumake decision na useme ya kwamba hata nami kunitarejesha kafara na dhabihu zangu kwa Mungu. Hao watu wakasema ya kwamba tutarejesha kwa sababu wana wetu wa kwanza, the firstborns, hatukuwa tunawaleta kwa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Na unajua the every firstborn belong to God. So Mungu akaongea, wakasikia ndani yao kuna tunataka urejesho kabisa, tunakataka hii kuta isiondolewe tena. Tumetabua kitu kingine kinachofanya kuta ziondolewe ni wakati tulipoacha kutolea Mungu sadaka zetu, tukaanza kutoa watoto wetu wa kwanza kwa miungu. Praise the Lord. Wakawachoma kwa moto, wakatolea miungu. Hao wakasema ya kwamba watoto wetu wazaliwa wa kwanza tutawaleta kwa Mungu, na sio tu watoto. Praise the Lord. Najua sina wakati, lakini ni vizuri ujue ya kwamba your firstborn belong to God. Unastahili umredeem, utafute sadaka umlete mbele za Bwana, umredeem awe wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Na ndiposa unakutaga so many firstborn hawana uwezo ambao wanafaa kuwa nao, kwa sababu hawakutolewa sadaka ya wasemo ya iambiwe ya kwamba hao ni wa Mungu. So unakuta ya kwamba wanapigwa, wanashindwa na mapepo, kwa sababu mapepo yanataka kuyanyakua wawe wao. Usipomtoa your firstborn to God, Bwana wetu apewe sifa, our enemy Satan atampokonya kwa nguvu. Na hiyo sio hata uliza ruhusa. Usipomtolea Mungu sadaka kwa your firstborn, atakuwa wa shetani direct. So ni vizuri tujue, na hao wanasema kwamba sisi tutarejesha the way of our sacrifice, our giving. Siku ya leo mtu ili aweze ku maintain the wall in his life, you must know ya kwamba giving can maintain. Wanasema sisi hii kuta tunajua haitabomoka tena, tutarejesha watoto wa kwanza kwa Mungu, wanyama wetu kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu. Praise the Lord. Nĩtũkũrehe mbũri, nĩtũkũrehe ng'ombe cia kwambĩrĩria na ngũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Praise the Lord. Tutawaleta.
They are committing to by giving God what belongs to him. Praise the Lord. Siku ya leo ninapotamatisha, ningetaka nikuambie kuna kuta ambazo tutazijenga na tutaziinua, lakini lazima uweze kurejesha the word of God in your life. Be obedience, repent, be committed, then la mwisho kubali to give God your offerings. Praise the Lord. Rejesha kafara, sadaka zako kwa Mungu. Usipozileta kwa Mungu zitaenda kwingineko, utazitumia kwa magonjwa na mambo mengine, lakini hao wakajua kwamba tutazileta. Na mstari wa 37 anasema tena tutaleta maribuko ya unga wetu. Praise the Lord. Maribuko ni ile first born, first fruit. Naona zile first fruit, maybe umeanza kabiashara, kitu ya kwanza chenye umeuza inastahili iwe ya Mungu. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Those first fruit. Mahindi wakati tumepanda, wengine naonaga tumepanda hata kaproti yao yenu. Ya kwanza nyoni ukiona imekula, ya pili unaenda unakata unapikia watoto mitugo. Hiyo inastahili iwe ya Mungu. Praise the Lord. Magonjwa na vita hazitakoma kwako. Juaga ya kwamba hata kana kwamba sijapanda mingi, wacha ya kwanza iwe ya Mungu. Mayai kuku imeanza kutega ya kwanza, unakula yote. Leta maribuko ya Mungu na utapata ukuta wako umeimarishwa. Praise the Lord. So hao wanakiri kwa sababu waliona vile hawajawahi ona. Praise the Lord. Wanasema sisi kwa zile shida tumepata, maribuko yetu tutaileta katika nyumba ya Mungu. Na wanasema tutaileta ili iinuliwe. Praise the Lord. Iwe sadaka ya kuinuliwa, makuhani wainue wakiwa mbele ya Mungu ili tukumbukwe na Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu wetu akubariki na akutende mema. It is our high time tukubali na tuseme ya kwamba sisi tutakubali kurejesha, tutasimama turejeshe ukuta. Alafu we to obedience, we read, we back, we come back to the word of God. Na tukirudi kwa neno, mambo hayo yote ambayo nimeyasoma yatakuwa dhahiri katika maisha yako. Mungu wetu akutende mema na akuinue, na Mungu wetu akusaidie kutoka siku ya leo uwe mtu aliye na utofauti. Praise the Lord. Usikie tofauti, uelewe tofauti. Any information yenye sasa kutoka saa hii utakapoipokea isiwe tu information za kawaida. Praise the Lord. Wakati mwingine ni vizuri kujiuliza, kwa nini mimi nimesikia haya? Kwa nini hii imenipata? Kwa nini kumekuwa hivi? Kwa nini nimeambiwa hivi? Kwa nini nimeona hii? Bwana wetu apewe sifa. Because so many things, hata zingine tunaonaga in news. Mungu anakuambia, ni Mungu anaongea na wewe. Anataka you make a decision, ufanye jambo ili uweze kuwa a rebuilder, ujenge tena nchi, ujenge jamii na familia. Praise the Lord. Wakati mwingine kuna siku nimekuwa na huzuni na kilio. Niliamka siku moja asubuhi na nikahesabu watu ambao wameuawa. Nikakuta kuna I think Nakuru mzee akaua mke wake, alikuwa na askari. Mama ambaye alikuja kumsaidia akamuua, alafu huyo mzee akajiua. Alafu kutoka hapo kukajiua wengine the same day. Unakuta siku moja imetangazwa watu 5, sio kukufa lakini wameuana. Praise the Lord. Nikajua hii Kenya na hii dunia kuna shida, kuna hitaji rebuilders wenye wanaweza sikia habari kama hizo, then they arise ili waweze kujenga. Praise the Lord. Juu ya kwamba ni kuta zimebomoka, lakini tuko na uwezo wa kusimama na kuzirejesha tena. Si Mungu wetu akutende mema, akubariki na akuinue. Inamisha tu uso wako kidogo. You may talk with our heavenly Father. Ongea na Mungu wako, ongea na Baba wa mbinguni, ako hapa anatupenda, ana mpango mwema nasi. Sharaba sheketeliba buzota.